Tukiachana na hayo mtazamaji, ni kuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa serikali itaanzisha miundo ya mageuzi ya muda mrefu katika sekta ya kahawa. Akizungumza Ijumaa katika kaunti ya Meru alipofungua rasmi kongamano la siku mbili la kahawa ambalo linalenga kufanikisha mapendekezo ya kushughulikia changamoto zinazowakabili wakulima wa kahawa nchini, Rigathi alisema kufuatia gharama kubwa ya kahawa ya Kenya katika soko la kimataifa, mkulima wa Kenya anapaswa kustawi kiuchumi kama ilivyokuwa miaka iliyopita. Kongamano hilo la siku mbili limewaleta pamoja magavana kutoka kaunti zinazolima kahawa, maafisa wa serikali, wabunge na wadau wengine katika sekta hiyo.
I want to make an announcement to all those people who have been living on the sweat of the coffee farmers that what you have gotten is enough and is sufficient. You can reinvest it elsewhere. Going further, you must get just what is due to you. A little percentage, 90-95% must go to the coffee farmer. Na tukikubaliana, we don't want to get you out of the way. We want us to work together. I want this conference to consider radical reforms in the coffee exchange, which has been a ping-pong game among the very players. I want you to look at it, and why we have members of the National Assemblies here, we have the members of the Senate, we have the county governors here, is that whatever recommendations you come up with will have a legislative proposal to anchor them in law.